Ndugu wanahabari, tumeitana hapa leo asubuhi hii ili tusaidiane kwenye hiki ambacho nataka kukisema kifike maeneo husika. Natamani ujumbe wangu huu ufike ukiwa maridhawa na kugusa jamii kwa malengo ya kitaifa, ujumbe ambao natamani niseme na kada nne. Natamani nizungumze na wananchi kama wananchi. Natamani nizungumze na wanasiasa. Natamani nizungumze na serikali. Lakini ifike mahala tuzungumze na viongozi wa dini. Yapo ya kuwahusu wananchi kwa nafasi zao kama wananchi wa taifa hili. Yapo yale ambayo tuzungumze nayo yanayohusu serikali. Yapo yale ambayo yanawahusu wanasiasa, lakini pia sisi viongozi wa dini. Na hii ni kutokana na kile kilichotokea ndani ya siku mbili kama sio tatu katika ardhi ya Tanzania, tarehe 29 na siku mbili za mbele, tukiwa katikati ya harakati na michakato ya uchaguzi. Hali katika taifa letu ilibadilika ghafla. Tumepoteza wapendwa wetu, ndugu zetu, rafiki zetu katika masiku yale. Lakini pia tumepoteza afya za baadhi ya ndugu zetu na rafiki zetu. Wengine hawakufa, lakini wamepata matatizo ambayo yawezekana itawachukua muda kurudi katika hali iliyokuwa njema, na bali yawezekana wengine wakapata vilema vya kudumu. Siku zilikuwa ngumu za kukumbukwa kihistoria katika taifa la Tanzania. Tuna kila sababu kama Watanzania, kwanza kabla ya kusema chochote, tupeane pole kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi kama viongozi wa dini tunasema sheria ya dini imekuja kulenga maeneo makuu matano. Sheria za dini kwa upande wetu kama Waislamu, kwanza, hifdhu dini min daruriyati lislami, kulindwa dini yetu ni katika vitu lazima kwa mujibu wa Uislamu. Lazima dini ilindwe, itetewe, ni jambo la kwanza. Lakini sheria za dini hii ya Uislamu pia, lengo la pili, kumlinda mwanadamu, hifdhu nafsi min daruriyati lislam. Kumlinda mwanadamu ni katika vitu vya lazima, mwanadamu lazima alindwe. Lakini tatu, hifdhu lmali min daruriyati lislam. Unapoilinda dini ukamlinda na kumchunga mwanadamu anayekwenda kwenye dini, basi tatu, ilindwe mali yake. Kwa hiyo kulindwa, kutetewa, kuhifadhiwa mali ni katika vitu vya lazima katika Uislamu.
Sasa shida yetu ipo katika maeneo mawili makuu, ndio maana tukawaomba wanahabari tukutane kidogo tuseme na Watanzania. Mwanadamu ambaye anatakiwa alindwe amepata shida, amepoteza maisha, amepata kilema, amepata. Lakini dini wakati inalazimisha mali ya mwanadamu ilindwe, kuna watu wamepoteza mali. Kwa hiyo kilio kikuu kwetu sisi kama Watanzania ni kuguswa vibaya mwanadamu aliyetakiwa kulindwa. Kuna watu wamekufa na kuna watu wamepata vilema, lakini na mali za watu zimepotea. Hakuna dogo la kulifumbia macho katika haya. Yote ni shida kwa mujibu wa dini. Tuwape pole ndugu zetu na tupeane pole sote, kwa sababu mwanadamu kikanuni, bila ya kutazama dini yake, ana daraja yake. Na ndiyo maana aya nambari 70 Surati Bani Israil, Allah anamueleza mwanadamu tofauti alivyopata kumueleza kiumbe mwingine yoyote aliyemuumba. Walaqad karramna bani Adam. Mungu mwenyewe anatoa tangazo, wallahi, kwa hakika tumempa heshima ya kipekee mwanadamu. Kwa wanadamu ni viumbe watukufu kwa mujibu wa Qur'ani surati Bani Israil aya nambari 70. Kwa nini yamfike matatizo mwanadamu ikesha mwanadamu mwingine aone ni kitu cha kawaida? Tumeguswa kama Waislamu, tunatoa pole na tuendelee kupeana pole. Si jambo la kunyamaza na kufa ndani ya siku 5 siku 6. Linaumiza sana, linaumiza sana, linaumiza sana. Niseme Watanzania wote kwa ujumla, tuwe pole kwa msiba, mitihani, majanga yaliyotufika tarehe 29 na siku 2 za mbele katika taifa letu, kwa ndugu zetu na mali zao. Na wale ambao wametangulia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee kwa mikono ya huruma na awalipe kwa mujibu wa jitihada za matendo yao. Na wale ambao wamepata matatizo ya kuumia kwa namna moja ama nyingine, Mwenyezi Mungu awape nafuu ya haraka, awaponye warudi katika harakati. Lakini wale ambao wamepoteza mali zao kwa namna moja ama nyingine, nao pia tunawaombea Mungu wawe na subira, lakini Mungu kwa wema wake na utukufu wake awarejeshe kwa namna anazozijua kwa mkono wake wa kudra mali walizopoteza. Maskini anapohangaika kwa kipindi kirefu kutengeneza mtaji wake, ukaja ukaharibika, kuanza tena ni ngumu. Huja mtu akaliona hili nalo ni kawaida. Niliwahi kusema mara moja mahala, hata la kupoteza mali inaweza ikawa sababu ya kifo. Mtu anaweza kupata presha kwa kupoteza mali yake. Tuwaombee dua nao pia waliopoteza mali zao. Nukta yangu ya pili, kitaalamu, linapotokea tatizo mahala, kwa wale watu wenye uwezo wa kufikiri wanatakiwa watulize vichwa, watumie kipaji na nafasi aliyowapa Mungu kuvuta na kusafirisha akili. Haya yametokea sababu nini, ili siku nyingine yasije yakatokea tena. Sababu ni nini ya kutokea haya? Mtaani kinachosemwa ni maandamano, ndiyo chanzo. Waliopata matatizo watu katika afya zao, miili yao na mali zao, na maandamano hufanya watu. Lakini mimi kama mimi Na wale watu ambao wana uwezo mzuri wa kufikiri hawezi kuita chanzo ni maandamano. Aliyefanya maandamano ni nani? Ili tujue kuwa ni maandamano. Maandamano aliyefanya ni nani? Kanuni Qur'ani inasema walikulli qaumin had, kila watu wana kiongozi. Kwa na hawa waliofanya maandamano wana kiongozi. Hao viongozi wenyewe waliita maandamano ili sisi tupate kuita maandamano. Imenisikitisha sana ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla kuona viongozi wenzetu.